Gentlemen, ni time ya drip check kama kawa, msanuaji right here John Jakson. Leo ilikuwa ni Dam Dam Marathon, ndio maana umeona Judith hapa kama kapiga mavazi fulani hivi ya kukimbia kimbia. Ni aje lakini kama kaa umekimbia kilomita ngapi?
Safi kama kawa. Nimekimbia kilomita 21. Yeah.
Okay, so kilomita 21 umetumia muda gani?
Oh, mimi sijaangalia saa ila mimi najua nimekimbia kilomita 21 na kama unavyoona nimepewa na medali yangu. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Safi. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kunyoa kipara yani timu Jua Kali?
Kwa mwanzo kama unajua kitu kama hujawahi kukitegemea, ukija kupewa taarifa nacho kwa mwanzo kitakuwa kina ugumu, lakini baada hapo inakuwa ni sawa.
Sawa.
Yeah.
Sasa nanilia nafeli wapi nani Luka? Sasa Luka anakubali vipi yani? Kivipi yani?
Anafeli na nini sasa?
Yaani anafeli vipi yani?
Sijakuelewa.
Hataki hata kukuona yani, hataki kukaa na wewe.
Hata sijui kwa kweli, inabidi tu mumshauri mwanaume mwenzenu.
Safi. Tunataka kuangalia cost ya outfit yako ya leo ya kimazoezi mazoezi, au sio? Kwanza tuanze na hereni. Hereni shilingi ngapi?
Mungu wangu, hizi heleni nadhani nimezinunua sio 50,000.
50,000.
Yeah. Yeah.
Okay, nice one. Na chain
Cheni. Cheni kwenye 80,000 hivi.
80,000.
Yeah.
Hii outfit ya kitizitizi watu waione pia, yani sio mbaya, waka turn around.
Yeah, hii outfit kama mnavyoiona imenunuliwa.
Umenunuliwa?
Nimenunua mwenyewe, nimenunua 800,000.
Acha.
Yeah.
Noma sana. Na kiatu cha tizi nini?
Hichi kiatu nisiwe muongo, hichi kiatu kililetwa lakini kilitoka Dubai.
Kutoka Dubai. Shilingi ngapi?
Yeah. Sijajua, unajua kitu kiletwa zawadi huwezi kuuliza bei. Yeah.
Na socks?
Socks hizi. Hizi nilizinunua pamoja sio ilikuwa kama 90,000 hivi, lakini zilikuwa ni nyingi nyingi. Yeah.
Kibegi shilingi ngapi?
Kibegi hiki kinauza 50,000 tu.
50,000.
Yeah.
I don't know, Judith.
Yeah.
Thanks so much for your time. Endelea kutisha kwenye majua kali, au si?
Asante.
Kinyamwezi. Yo, nilikuwa na Judith wa Jua Kali. Peace.